Yes, mtazamaji wa VOT Media, karibu sana kwenye pitio la kurasa za magazeti. Ni wakati mwingine Jumanne ya Oktoba 10, 10 10 unaweza kusema hivyo, mwaka 2023. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff, mimi naitwa Jacob Richard Mlai. Karibu tuyapitie magazeti kurasa za mbele mahususi kwa ajili ya habari za kisiasa, kijamii na kiuchumi, lakini pia kurasa za nyuma ambazo ni mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani, lakini pia yako magazeti mahususi kabisa kwa ajili ya michezo na burudani. Tuanze kuyatazama magazeti kupitia VOT Media na tunaanza kulitazama gazeti Mwananchi Tanzania siku ya hivi leo, nini ambacho kimeandikwa kubwa zaidi? Hofu ya tanda raia kutoweka, wamo Watanzania wawili kati ya 350 waishio pale nchini Israel. Balozi wa Tanzania azungumza, vita vyazidi kuleta maafa, vifo vyafikia watu 1,300. Ni suala la vita ya Israel na Palestina, hofu yazidi kutanda, raia wanaendelea kutoweka, pia Watanzania wamo kwenye idadi ya wale ambao wametoweka, lakini pia idadi ya makombora yaliyolengwa na Israel mpaka kufikia jana alikuwa ni makombora 2,000. Na gazeti hili limeandika kwa uzito, gazeti Mwananchi Tanzania, na ukurasa wa 22 utapata ndani na taarifa kuhusiana na hofu kubwa ikitanda kuhusiana na vita ya Israel na Palestina. Lakini gazeti hili Mwananchi Tanzania lina mkusanyiko wa taarifa. Taarifa nyingine kubwa ni Tanzania India katika uhusiano wa kimkakati, imeandikwa hivyo. Ni yale yenye tija kwa wananchi ikiwemo biashara, lakini pia teknolojia, afya, ulinzi, sarafu za Tanzania. India ni rasmi kutambulika kwenye mauzo. Sarafu za Tanzania pale India rasmi zinatambulika kwenye mauzo. Ukienda na shilingi za Kitanzania pale India basi zinatambulika kwenye mauzo na inaonekana kwa uzito hapa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na Waziri Mkuu wa India ndugu Modi wakiwa kwenye picha ya pamoja. Ukurasa wa 4 utakuja na undani wa taarifa ile. Ni gazeti Mwananchi Tanzania, wao pia wakiandika kwa uzito, lakini kuna taarifa ya furaha, hofu, mama wa watoto pacha waliotenganishwa imeandikwa hapa, utapata pia kwa undani kupitia gazeti hili ukurasa wa 6. Lakini pombe janga jipya kwa afya ya akili nchini. Pombe janga jipya kwa afya ya akili nchini. Siku ya afya ya akili utapata undani wa taarifa hapo ukurasa wa 2, lakini pia ukurasa wa 3 gazeti Mwananchi Tanzania, namna gani pombe imekuwa janga kwenye suala zima la afya ya akili. Lakini gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa hapa, Mjema Samia uraisi hadi 2035, asema ngwe miaka 10 inaanza 2025, wadau waibuka. Ukurasa wa pili utapata ndani ya taarifa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii kwamba Samia uraisi hadi 2035 imeandikwa kwa uzito hapa. Lakini pia kuna taarifa ya Tanzania India za kubaliana kuimarisha maeneo kimkakati. Ukurasa wa 3 gazeti Nipashe. Utaona hapa kile ambacho kimeandikwa na maeneo ya makubaliano yamewekwa wazi hapa: kujenga uwezo, mafunzo katika ulinzi na usalama, matumizi ya shilingi na rupia katika biashara, lakini pia ushirikiano katika sekta ya uchukuzi, uwekezaji katika miradi ya maendeleo, kuendelea ama kuendeleza utamaduni na michezo, teknolojia ya habari na mawasiliano, maendeleo ya sekta ya afya. Imeandikwa kwa uzito ile ni gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini Watanzania hawajulikani mahali waliko. Ukurasa wa 19 gazeti Nipashe linakuja na taarifa ya kwamba Watanzania hawajulikani mahali walipo. Watanzania gani? Pia utapata taarifa hii kwa uzito kupitia gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini gazeti hili Nipashe Mwanga wa Jamii michezo, habari kubwa pia hapa, nyota Yanga sasa kuwania mamilioni. NIC yaongezea ushindani, yawamwagia milioni 900. Gamondi naye dash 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 milioni 900 zikielekea kwa wananchi Club Young Africans. Na hapa ni ile tuzo ya mchezaji kila mwezi. Kila mwezi mchezaji bora ataondoka na kitita pale. Kina Maxim pia kina Nyota wengine kama kina Azizi Stephen Key, kina Dickson Kazi, Dickson Job, kina Bakari Nondo Mwamnyeto, Djigui Diarra wanakwenda kuwania hizi fedha kila mwezi, mchezaji bora wa mwezi, na imeandikwa kwa uzito gazeti Nipashe. Lakini pia kuna taarifa ya Chama ajitabiria kiatu ufungaji bora ligi kuu. Unaona ikiwezekana Chama Clatous kuchukua kiatu cha ufungaji bora ligi kuu. Ukurasa 23 gazeti hilo imeandika kwa uzito. Lakini pia ukarabati kwa Mkapa wafikia asilimia 95. Ukurasa wa 23, kwa Mkapa ukarabati umefika asilimia 95. Bado asilimia 5 tu za ukarabati kabla ya kupigwa mechi pale kati ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas dhidi ya kikosi cha National Al kwenye ule mchezo wa African Football League. Lakini pia gazeti Habari Leo Afrika Mashariki, habari kubwa, Tanzania India kushirikiana kimkakati, za saini makubaliano 14. Samia aridhishwa biashara uwekezaji, ampongeza Waziri Mkuu Modi kupigania maslahi ya Afrika. Ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki wamekuja na undani wa taarifa. Lakini pia idadi ya watalii yaongezeka asilimia 26. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili pia umekuja na undani wa taarifa na utapata kujua kile ambacho kimeandikwa hapa. Lakini watatu wafa vurugu za kutoa uchawi, ukurasa wa 7. Watatu wafa vurugu za kutoa uchawi. Bana, kwamba jini limetoka lakini mganga hoi. Watatu wafa vurugu za kutoa uchawi. Lakini pia magunia 507 ya bangi yakamatwa Mara. Ukurasa wa 4, magunia 507 kule Mara yakikamatwa. Na gazeti hili michezo Habari Leo wameandika kwa uzito taarifa ya kimichezo, kocha Robertinho awakubali Singida Fountain Gate, lakini nyota wa Yanga kulamba noti NIC imeandikwa pia hapa kwa uzito, na kocha afurahia kiwango Tanzanite. Utaiona hapa habari picha ni makamu wa kwanza wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Athman Nyamlani akiwa na washiriki pia kozi ya FIFA kwa waamuzi vijana baada ya kuifungua Dar es Salaam. Imeandikwa kwa uzito hapa. Lakini Mkenya ashinda Chicago Marathon avunja rekodi. Rekodi gani? Kurasa 22 utakuja na undani wa taarifa kuhusiana na rekodi ambayo imevunjwa na Mkenya katika mashindano ya riadha ya Chicago. Utaipata pia taarifa kwa uzito. Lakini gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe pia lina taarifa kadha kadhalika. Habari kubwa, fursa mpya za funguka ziara ya Samia India. Tanzania India kukuza uhusiano kimkakati, biashara ya nchi hizo kufanyika kwa shilingi na rupia. Aipongeza pia kuipigia chapuo Afrika. Ukurasa wa 4 undani wa taarifa utaupata. Lakini Royal Tour yaongeza mafuriko ya watalii. Ukurasa wa 4 nao pia umeandika kwa uzito namna ambavyo Royal Tour imeongeza watalii hapa nchini Tanzania. Lakini pia kuna taarifa ya balozi afafanua kuhusu Tanzania eneo la mapigano Israel na Palestina, ukurasa wa 4. Wakati huo aomba kuondolewa TASAF baada ya kuaga umaskini. Imeandikwa kwa uzito hapa, aomba kuondolewa TASAF mara baada ya kuaga umaskini. Huyu ni mnufaikaji wa mpango wa kaya maskini zile. Bana akaona bana nimeshatoka kwenye maskini, basi aomba kuondolewa TASAF mara baada ya kujiondoa kwenye umaskini. Lakini mashambulizi ya Hamas dhidi ya Israel yalaaniwa, ukurasa wa 19 unaundani wa taarifa. Wanawake milioni 20 duniani wakeketwa na wataalamu wa afya, ukurasa wa pili. Utakuja na undani pia taarifa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini kuna taarifa ya Chongolo atoa wasiwasi wakulima kuhusu malipo, ukurasa wa pili pia utakuja na undani wa taarifa. Lakini pia Majira michezo, Yanga Sports Club waingia mkataba mnono na NIC, mchezaji bora kulamba miela Gamondi, akili zote Azam FC, imeandikwa hapa kwa uzito. Lakini pia Simba Sports Club yashtukia janja janja ya National Al. National Al wamewagomea wachezaji wake kwenda timu za taifa kipindi hiki cha international break, wakijiandaa na mechi dhidi ya Simba, na hapa imeandikwa kwamba Simba yawashtukia janja ya National Al Utapata pia undani wa taarifa. Lakini gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani tunalo hapa gazeti la Mwanasport, naam, na lenyewe pia likiwa limeandika kwa uzito, na habari kubwa gazeti Mwanasport ni kwamba Pacome muda waweka rekodi. Yanga Sports Club imefunga magoli 15 ikiruhusu magoli mawili tu. Pacome muda waweka rekodi. Habari picha hapa ni Pacome Zouzoua akionekana pia hapa kwenye gazeti Mwanasport kwa uzito kabisa. Lakini pia kuna taarifa ya nini kinamtokea spidi yake mechi ya Singida gumzo, ukurasa wa 15, nini kinamtokea? Unajua nani huyo? Nini kinamtokea? Ikionekana habari picha hapa ya Luis Miquissone. Nini kimemtokea ama nini kinamtokea spidi yake mechi ya Singida gumzo imeandikwa hapa. Lakini Yanga inavyomtesa Robertinho, utapata undani wa taarifa. Na Brazil amfungia Karl Malone, kocha Azam azuia posho za kufungwa, kwamba Azam anakula posho mpaka timu ikifungwa. Kocha Azam azuia posho za kufungwa. Lakini Onana sio kabisa. Kipa Onana amekuwa ni moja kati ya makipa walio na mwanzo ambao sio mzuri. Kurasa wa 20 utaona namna gani ambavyo golikipa Onana sio kabisa, golikipa wa Manchester United. Lakini Clara Luvanga, kuna taarifa hapa ya kwamba Clara kwenye anga za Ronaldo, na pia imeandikwa kwa uzito hapa. Asante sana kuwa na sisi. Hilo ni pitio la kurasa za magazeti. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, fika Instagram na Twitter, jina ni moja tu la VOT_media. Lakini pia fika kwenye mitandao ya kijamii ya Comic Cliff, comic_cliff, utaona pia kwenye Instagram yake. Mimi natumia jina moja tu la Jacob Mlai underscore. Asante. Hii ni VOT Media. Tumechangamka mara zote. Wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.